Lakini kikubwa yani ni mtoto. Yani hakikisha hata zile madocument, yani ukisahau baadhi, lakini hakikisha ni mtoto tu. Kwanza yupo tayari mtoto.
Mtoto ana shida, yani nimeweka karibu naye kanizoea mpaka yani nikienda naye mbali kwanza hawezi yani ashtuki, alafu naweza tukatoka naye mchana kweupe.
Ila anachokomba Kase, zingatia umakini. Kuwa makini sana. Imradi mambo yetu yafanikiwe. Hautaki kuwa tajiri?
Nataka.
Eh? Inabidi hayo ndo maisha yetu mengine. Eti samani dada, naomba niulize eti njia inatoka kanisani?
Hii hapa njia ukiteremka hivi mkono wako wa kulia kanisani.
Yaani nikishuka tu moja kwa moja kulia kwangu naliona kanisa.
Kuna kanisa ni ukiteremka hivi mkono wa kulia.
Ah.
Unaona sasa? Tukataka tufumwe hapa.
Ah.
Ila tungebambwa vibaya.
Ah, wewe acha tu. Sasa bosi wako hapa ameshatukuta. Sasa huku akikuuliza uko na nani yule, mwambie mpita njia, anaulizia tu njia kuelekea kanisani. So unaulizwa tena huko ujikanyage. Kani.
Haya sawa.
Sasa mimi naenda. Lakini zingatia nilichokwambia. Tumia akili bwana. Hey, mnajuaga mwanamke ashindwe jambo. Sawa? Ah.
Mama Nasri, mbona upo katika mawazo sana?
Hapana, ni kawaida. Ila Banasri nilimkuta Kase hapo nje. Alikuwa na kijana, lakini maongezi yao mi pia sikuyaelewa. Naona kama walibadilisha hivi, yani maongezi nilivyofika.
Sasa itakuwa ni yule ambaye ulisema sijui anaongea naye kwenye simu mpenzi wake. Na hata hivyo wakikuona wewe hawezi wakaongea kuhusu mahusiano yao. Lazima wabadilishe mada. Wewe wasiwasi wako nini hapa? Mabinti hawa mtihani kweli. Anahangaika akipata mimba.
Akipata mimba ataondoka. Lakini Banasri, yule mkaka nikivuta taswira ni kama sura yake inakuja afu inakataa.
Huyu ambaye umemkuta naye
Songele kabisa, yani nikikaa nikivuta taswira. Hebu
au ni hawa vijana wa mtaani hapa?
hapana. Banasri, kama nakumbuka kijana mwenyewe kama shai kuja na Vai kipindi kile anakuja kumtambulisha. Bwana ni yeye. Yeah, nahisi ndo yule. Sababu haiwezekani hadi sura afanane hadi urefu.
Yupi yule aliyokuja siku ile ya kutambulishwa?
Ehe, huyo huyo.
Mrefu vile vile.
Vile vile hadi rangi. Yaani bwana ni yule yule kaka ndo nilimkuta na Kase. Ni yeye kabisa wala hivi.
Sasa ulivyowakuta walikuwa wanaongea nini?
Yaani ni maongezi yao ni kama yani walikuwa wanaongea kitu afu akabadilisha mada. Nilivyofika yani walivyoniona yule mwanaume ndo alibadilisha mada. Maana Kase alikuwa hajaniona.
Kutakuwa kuna nini hapo kama atakuwa ni yeye kweli?
Mimi nahisi labda kuna connection fulani kwa sababu haiwezekani Vai amchukie vile Kase.
Kutakuwa kuna muunganiko fulani kati ya Vai, Kase na huyo kijana
Au wana kitu kinaendelea. Au kuna connection fulani.
Na Vai yule akiwemo
Huenda na Vai yumo. Haiwezekani Vai amchukie sana Kase. Kwa nini Vai anatamani Kase aondoke hata leo?
Au itakuwa ni mambo ya wivu wa kimapenzi. Ndio maana Vai hamtaki Kase hapo.
Mimi nahisi. Kwa Sababu Vai si ndo alikuja naye siku ile. Labda Vai kashampenda yule kaka.
Yamkini Vai anamsumbua sana Baraka nini hivyo kwenye mahusiano kwa sababu ya huyo jamaa eh? Siku ile alihisi kama wanacheza mchezo, mchezo ukawa mchezoe.
Na akapenda kweli. Mimi nahisi kitu kama hicho.
Sasa Mama Nasiri inabidi ufuatilie kwa sababu hao mabinti hao mapenzi huwa anawapeleka pupa, sije akajiua mtu au akauana. Sijui umenielewa?
Wacha nifuatilie tu kasi. Kila simu atakayopigiwa niwe makini kufuatilia. Maana sije kama kuna kitu hapa afu tumekaa kimya.
Sasa Vai yuko bize, amekuwa adimu. Sasa wewe dili embo na Kase uangalie na huyo kijana kama ndio yeye, manake Vai atakuwa anamchukia Kase kwa sababu ya wivu wa kimapenzi na ni hatari.
Hii ni shida mume wangu. Banasri, mbona umekasirika hivyo?
Hivi humu ndani kati ya mimi na wewe nani mwanaume huyu?
Mume wangu ni wewe.
Kwa nini mimi ninachokwambia wewe uzingatii?
Mume wangu, kwani kuna kitu cha tofauti mimi nimekifanya?
Wewe nilikwambia hivi, kutokana na huyu binti mimi simuelewielewi, uwahi kazini uje umwangalie mtoto. Mimi narudi kazini, wewe bado hujarudi.
Samahani mume wangu, nilichelewa kukupa taarifa. Kazini kulikuwa kuna wateja wengi sana, kwa hiyo nikashindwa kuwaacha, ikabidi niwahudumie ndipo nirudi.
Paa yametokea matatizo. Unadhani utakumbuka hata wateja? Eh? Huyu kaleta matatizo yoyote hapa nyumbani. Hivi hujui kwamba ukishaweka utaratibu ni lazima ufuate? Ndio maana maduka ya wenzetu wale hata Waarabu akiweka kwamba saa 7 mimi naenda kuswali, huduma upati muda huo. Saa 10 huduma upati muda huo. Saa 2. Yaani kitu kisiondoe utaratibu wako, tamaa yoyote isiondoe utaratibu wako. Kama ushaweka utaratibu kwamba saa fulani tushakubaliana unawahi kurudi nyumbani, wahi kurudi nyumbani umwahi mtoto.
Sawa basi, mimi nitakuwa nawahi kurudi, sitorudia tena.
Wewe umeona mimi ninavyoishi na Kasi. Sawa, mimi naishi na Kasi ni ile njia ambayo namuonyesha kabisa simpendi. Inawezekana yeye akachukua ile maumivu ya kwangu akalipiza kwa mtoto wetu. Ndio maana nataka yani mtoto tu akifika na wewe ushaingia. Hujaona wewe wadada kazi anapiga watoto kwa sababu bosi labda akamsema naye anamkanda kweli kweli mtoto.
Basi mume wangu, mimi basi kesho nitawahi kurudi.
Yeah, wahi kurudi hapa ili uangalie kwamba nini kinaendelea.
Sawa basi, mimi nitakuwa nawahi kurudi, sitorudia tena.
Sio tu unaitikia, maana ni mwepesi wa kuitikia siku hizi, ila utekelezaji hamna. Tumeelewana sijui.
Nimekuelewa.
Manasi.
Be.
Kase kaondoka leo au?
Hapana, kaenda kwa mamake mkubwa.
Mamake mkubwa?
Naka
Kwa mamake mkubwa wapi?
Ubungo.
Ubungo? We Manasi. Yule binti si alisema ana ndugu da? Imekuweje tena na mama mkubwa Ubungo?
Ni kweli mume wangu unachokiongea. Hata mimi mwenyewe kuna hiyo siku ananiaga. Alinishangaza kidogo. Nikambananisha sana, lakini akasema yeye mwenyewe alikuwa hajui, ila bibi yake ndo alimwambia kwamba huku kuna mama yake mkubwa. Kwa hiyo kaenda kumsalimia, maana kasi hamjui kabisa mama yake mkubwa.
Ah, kwa narudi baadaye.
Amesema atakaa siku mbili.
Mage, kama tulishaamua huyu binti aondoke, aondoke. Kesho si ndo alitakiwa aondoke, kwa nini leo anasema anaenda kwa mamake mkubwa?
Sasa mume wangu, mtu kasema anaenda kwa mama yake mkubwa atakaa siku mbili, mimi nitamzuia?
Kwa hiyo siku mbili tena anarudi hapa. Kwa nini asingeondokea huko moja kwa moja?
Ni mume wangu. Unataka mtu aondoke kama umbwa jamani? Atarudi, ataondokea hapa.
Mage, huyu binti anataka kupotezea ile swala la kuondoka au kulichelewesha. Sawa? Kwa sababu atakaa huko siku mbili, akirudi hapa anaweza akarudi hapa hivi kama leo, kesho yake akaondoka kweli?
Ataondoka mume wangu na wewe.
Ila na wewe ubadilike. Kwa kumbe yule binti alitudanganya wote kwamba ana ndugu, akaja akakudanganya peke yako kwamba anaye ndugu, yaani akabadilisha yale maneno yake, ila kwa sababu umeona mimi simpendi ukaamua kumfichia siri. Leo ndo umeona mficha malazi kifo muumbua. Kwa hiyo ni siri ulificha, ukaona mume wangu hii asijue, asije akaongeza chuki kwa huyu binti, mimi sijui ndo nampenda. Haya, leo kiko wapi?
Mume wangu, nisamehe kwa hilo. Nilisahau.
Huwezi ukasahau issue kubwa kama hiyo. Inaonekana hata yeye wakati anakuambia kuna mapokeo ambayo uliyopokea ya kushangaza. Sio kwamba umesahau. Sema tu nilikuwa tu niliamua kunyamaza ili mambo yasiwe mengi. Ila umekosea.
Nisamehe mume wangu, sikuwa na dhamira hiyo ya kukukwaza.
Haya, mimi nipo naangalia mchezo mpaka mwisho wake. Kesho kutwa atakuja hapa, bado tena ataendelea kuishi. Huyu binti aondoke hapa, sawa?
Sawa mume wangu, nimekuelewa. Safari ataondoka, ataenda nyumbani.
Haya, ngoja mimi nirudi zangu ndani. Nitaka kujua hilo tu.
Na
Mponji anazidi kurekebisha huko ndani. Ah, mnajitahidi bwana. Unajua ndio maana watu wanasema apataye mke amepata kitu chema. Yaani Mponji hivyo kupata wewe, amekuwa na akili sana. Haya bwana Shem, basi ngoja mimi niwahi. Akifika mueleze kama nilivyokuambia eh. Lakini Shem, samahani, nisije nikawa naingilia kwenye mipango yenu. Yule dada ni nani yule pale? Yule dada.
ni dadangu wa kazi yule.
Dada wa kazi. Ana muda gani hapa?
Kama mwezi hivi.
Mwezi. Mbona jana nilikuja muda fulani hapa sikumkuta.
Alikuwa akatoka akaenda kwa mamake mkubwa.
Ah, haya, sawa. Mimi ngoja niwahi niondoke. Lakini Mponji amekubali tena kuleta mfanyakazi mwingine.
Baba Nasri hajakubali. Anataka yule binti aondoke leo kesho.
Sasa kama mume wako hajakubali, si aondoke tu. Hasa ni matatizo yote aliyopata yale, afu bado tena. Kwani ina maana huyu mfanyakazi hajamleta Banasri, umemleta wewe? Wewe hapo.
Nimleta mimi.
Ah, kwa wanawake nyinyi vichwa vigumu. Hivi maswaibu yote aliyokuta na kina Mashadi yale yote yale mpaka inafikia hapa na bado na wewe unaleta mfanyakazi mwingine ndani. Wewe mwenyewe hujui kama ulipika ndoa ya mwenzio kapita juu kwa juu. Au yani uwazi
Alienda kumsalimia mama yake mkubwa. Hata hivyo kesho kutwa anaondoka.
anaondoka tena. Yaani mtu ana mwezi mmoja alafu anaondoka. Ameanza yale mapicha yao watoto wa kike au?
Hapana.
Sio kuna wivu wewe mbuzi kapita na kanga tu skata wivu mfoji.
Hapana Shem, sema
Wewe sema ukweli sasa, kwa nini anaondoka?
Hapana, sema tu mume wangu hamtaki huyu binti. Kwa itabidi tu aondoke.
Mage wewe, yani kazani kwamba ilivyokuwepo vile kile kipindi umejifunza yale mafunzo yote kwa Hajira, nikajua ushajifunza. Yaani na wewe tena unaleta mfanyakazi. Wakati nilikuwa nakuamini kweli kwamba unaweza kazi zote. Kwa hiyo ukaona bora ulete mfanyakazi, umletee. Hivi unajua maana ya mfanyakazi? Mimi kwangu naamini kwamba mfanyakazi ni mke wa pili.
Ah, we shemu.
Ah, kubali kataa. Kama na wewe umeamua kuleta mfanyakazi, maana yake umeanza kuwa uvivu. Wewe ni mvivu. Una watoto wangapi?
Sina asili peke yake.
Hasa Nasri mtoto mmoja akushinde ongeza na mfanyakazi, kweli?
Hapana shemu. Nilimtafuta huyu binti kwa sababu unachelewa kurudi kazini, alafu mtoto anarudi anakuta hamna mtu. Kiukweli yani nikaona mtoto anabaki peke yake.
Mmoja akushinda kumhudumia, una kazi gani nyingine unayoifanya?
Shem, saizi niko busy sana na biashara, kwa hiyo nahitaji msaidizi.
Uko busy eh? Uko busy eh? Haya, Mponje ana akili sana. Na ninavyokujua Mponje, mpaka hamtaki huyo mfanyakazi. Anataka kufanye wewe kuwa mke bora.
Hata sijali kwa hilo. Mradi mume wangu hamtaki huyu binti hata kumuona. Atashinda kesho, maana ndo katoka kurudi. Atashinda kesho, kesho kutwa anaondoka.
Nikwambie kitu. Usijifanye kichwa kigumu. Unajua wanawake nyinyi kuna sehemu mnafeligi. Ukijisahau kuna mwenzio atatumia nafasi ile ile uliyojisahau wewe akaweka tiki na utakuja kulia.
Shem, siongee hivyo.
Hapana, lazima tuambie, usije kuchukulia masiala. Sasa hivi wafanyakazi wako vizuri. Wanachukua nafasi dakika hii moja tu. Utakuta Mponji yule akili imebadilika kabisa. Ah, mimi nishakwambia hivyo. Wewe mimi niende.
Ah, Shem.
Haya sawa.
Ah.
Oh. Manasiri. Vipi mama? Poa.
Ndio utokako.
Ah, nzuri. Ingawa kuna habari kidogo za tofauti leo. Kuna ule utaratibu nakwambiaga kwa ajili ya kutanua branches zetu, huwa tunaenda mikoa mbalimbali. Sasa huwa kuna watu wanatoka pale ofisini wanaenda mikoani. Shughuli hii inategemea, inaweza ikachukua wiki 3 au mwezi na kuendelea. Safari hii kati ya watu ambao wamechaguliwa kutoka nje ya ofisi na kwenda mkoani, ambapo nitaenda Mwanza kwa muda ya mwezi mmoja, mimi ni mmoja wapo. Kwa nitaenda kikazi Mwanza kwa muda wa mwezi mzima kwa ajili ya kufanya matangazo ambayo huwa tunaitaga mkoa kwa mkoa kuhusiana na bidhaa zetu za pale ofisini, products ambazo sisi tunatoa kujitofautisha na kampuni nyingine. Ila wakati naipokea barua ya kwamba mimi kati ya watu ambao tumechaguliwa tutaondoka Dar na kwenda Mwanza mwezi mzima, huwezi amini, mtu wa kwanza kumfikiria ni Kasi.
Na mume wangu unafikiria Kase baada mimi mkeo jamani.
Sio kwa hivyo, yani kwa nawaza huyu Kasi naondokaje na mwacha nyumbani. Natamani kabla sijaondoka hapa nyumbani kikazi, Kasi awe ameshaondoka na mimi ndo niondoke.
Mungu unanifurahisha sana. Wewe unaondoka unaenda kukaa mwezi mzima. Kase naye aondoke hapa nyumbani. Mimi nabaki na nani? Aoni kama nitakuwa mpweke humo ndani? Yaani tutabaki humo ndani kama yatima vile mimi na mwanangu. Hapana kiukweli. Mimi naona tu mume wangu. Kase abaki afu.
Wewe sasa unataka uniuzi. Wewe unachotaka sasa hivi uniuzi. Nimekuja niko zangu nipo nomo tu. Yaani jinsi unavyomuelezea Kasi, unajua kabisa ukimuelezea hivyo mimi napatwa hasira, lakini ukome.
So
Kama unaona upweke kukaa hapa peke yako bila Kasi, Nenda kwa mama yako mdogo. Ila nachotaka mimi Kasi aondoke na mimi ndio niondoke. Hizo sijui siku mbili tatu, sijui kuna vitu unamwandalia, sijui nini, tusimuondoe mkuku mkuku kama mtumwa, sitaki. Sijui umenielewa? Nenda kwa mamako mdogo, kipindi mimi nimeondoka mwezi, nikirudi utarudi.
Mume wangu, nenda kwa mama mdogo tena. Hivi kabisa naenda kukaa mwezi, akiniuliza unakuja kukaa mume wako yuko wapi, eti kasafiri, mimi niende nikakae mwezi kwake. Mungu, unaona inaleta maana hiyo. Sasa nishangaa.
Basi kama imeshindikana, mwambie dada yako wa kijijini aje. Mje mkae naye. Sio issue ya sijui Kase Kase, hapana. Kase tulishaamua aondoke, aondoke. Hakuna haja ya kusita sita kwenye maamuzi.
Dada hayupo. Samahani mume wangu, lakini usikasirike. Dadangu katoka, kaenda kwa shangazi. Yaani mimi hapa nitabaki tu peke yangu, mume wangu mwenyewe unionee huruma. Sasa angebaki tu, alafu kirudi utaondoka.
Sijui utakavyofanya wewe. Sawa, ila Kase aondoke. Sasa kesho aondoke. Kesho nikirudi nataka kusikia Kase ameondoka.
No, mume wangu, nakuomba basi.
Nimesema kesho aondoke.
Bana usije.
Safi. Mbona mnachelewa na nyie?
Kila kitu ndani tayari hapo.
Kila kitu tayari.
Yaani unataka kuniambia na mtoto pia yuko tayari?
Mtoto yupo ametoka shule, sasa hivi amepumzika amelala.
Tunachokifanya sasa hivi hapa ni kuchukua vitu. Mtoto utakuja naye baadaye.
Sawa.
Okay. Usichelewe.
Shika na hivi hapa. Kuna kadi zake hapa hizi hapa za benki. Kuna hati hizi huku za nyumba.
Iko nini hicho? Nini hiki?
Si salama hii.
Huyu mtu sikao?
Kwani sinatumika kwenye uzazi wa mpango?
Ah, sema isiwe kesi. Vitu vyote. Sikia, changamsha kabla hatujakutwa hapa. Bajaji inatusubiri.
Ah, sawa.
Changamsha. Ah, vipi tena?
Ah, kiongozi, ile TV tayari nishaiwaisha pale kwenye bajaji.
Ngoja nikwambie. Unavyokuwa unakimbia hivyo na TV, utashtukiwa ujue mzee. Wizi hauendi namna hiyo. Tembea kama TV ni ya kwako.
Sasa kiongozi, unaenda vipi wakati kaa ukijua hapa tunaiba?
Nisikilize mimi. Unavyokuwa unakimbia na TV watakushtukia. Alafu utaonekana ni mwizi. Nenda taratibu kama TV ni ya kwako.
Sijui umenisikia?
Sawa, nimekuelewa.
Haya, chukua hivyo vingine tuondoke.
Ah.